Ambaye Mungu amekuleta leo, amekusogeza katika hema la Bwana, umependelewa na Mungu. Kwa sababu nikikumbuka neno linasema mpinga Kristo si kwamba hayupo, yupo, lakini hawezi kujitukuza. Kile kilizuiayo kipo. Katika namna nyingine ni kwamba mpinga Kristo yuko duniani, anayekuja kwa ajili ya kukamilisha au nyakati za mwisho, kuwafanya watu wapotee pamoja na shetani, lakini hawezi kwa sababu kanisa lipo. Kanisa likiomba, mataifa wanapona. Kanisa likiomba, amani inaingia katika taifa hilo. Kanisa likiomba, mambo yanatokea. Na ndio maana uwepo wa kanisa, maafa mengi yanazuiliwa. Uwepo wa kanisa, uharibifu mwingi ambao ungetokea hautokei. Na ndio maana ni muhimu sana tunapokusanyika. Ni muhimu sana tunapokusanyika mbele za Bwana, kwa sababu kanisa pekee ndiyo yenye fimbo inayoweza kuongoza watu wa rika zote, mataifa yote, katika aina mbalimbali ya watu. Bwana asifiwe sana. Nitakupa mfano. Serikali inatutegemea sisi watumishi wa Mungu. Hata kama wengi wao hawaamini kwa sababu ya ugumu wa moyo, lakini ukweli serikali inatutegemea. Hakuna hatua yoyote inaweza ikachukuliwa ikazuia ushoga. Hakuna hatua yoyote inaweza ikachukuliwa ikazuia usagaji. Hakuna hatua yoyote inaweza ikachukuliwa ikazuia uhalifu na wizi. Hakuna hatua yoyote inaweza kuchukuliwa ikazuia madawa ya kulevya. Kwa kadiri hata nchi ambazo zina ukali, ukikamatwa na nyongwa, bado zinauzwa. Uongo kweli? Kwa hiyo unakuta mtu ameathirika na wizi, amekamatwa anatupa gerezani miaka 7, siku akitoka asubuhi yake anaenda kuiba tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba sheria kali tu haiwezi kuongoza taifa. Ndio maana Biblia inasema Mungu asipoulinda mji, waulindao wakesha. Kwa hiyo Mungu asipolinda taifa la Tanzania, Mungu asipotulinda, hata tuweke mikazo namna gani, hatuwezi kubadilisha watu. Mungu ndiye akigusa roho ya mtu, ndipo tunaona wakina Sauli wanakuwa wakina Paulo. Aliyekuwa simba mraruaji sasa anakuwa kondoo wa kuelekeza watu katika kweli. Tunaona wakina Magdalena waliokuwa ni wamalaya waliopitiliza, leo wamekuwa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hakuna njia nyingine inaweza kusaidia watu isipokuwa njia ya Kristo Yesu. Na ndio maana ni muhimu sana wewe kuwepo hapa siku ya leo. Pasa, karibu sana. Karibu sana. Hebu naomba punga tu mkono namna hii. Amen. Barikiwe sana. Amen. Leo nafundisha somo ambalo linaitwa kizuizi cha ufungulivu. Kizuizi cha ufungulivu. Sema tena, kizuizi cha ufungulivu. Sema tena, kizuizi cha ufungulivu. Sema tena, kizuizi cha ufungulivu. Mkristo ameitwa namba 1 kufunguliwa. Hauwezi kuwa Mkristo kama haujafunguliwa. Ili uitwe Mkristo katika namna nyingine, kuna mahala ulikuwa umefungwa kisha ukafunguliwa.
Hauwezi kumkaribia Mungu kama hujafunguliwa. Maana shetani kazi yake ni kuwateka watu mateka wasijue kweli. Na ndio maana tukiangalia Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa sura ya 3 hadi 4. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema, kama injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao waliopotea, wanaopotea. Kama injili yetu, injili, sema injili. Kama injili yetu imesitirika, imefunikwa, haionekani. Haionekani kwa wale ambao waliopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra ili siwazukie nuru ya injili ambayo ni sura yake Kristo.